Watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Wale watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Baraka ya watoto katika ndoa si juhudi ya mwanadamu, ni baraka ya Mungu anayoitoa kwa wanadamu. Wazazi wajibu wetu kuwaelekeza watoto kumjua Mungu. Wazazi wajibu wetu kuwaelekeza watoto kumjua Mungu. Baraka ya watoto katika ndoa si juhudi ya mwanadamu, ni baraka ya Mungu anayoitoa kwa wanadamu. Wazazi wajibu wetu kuwaelekeza watoto kumjua Mungu. Wazazi wajibu wetu kuwaelekeza watoto kumjua Mungu. Wale watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Wale watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu.
Mafundisho mema ya neno la Mungu ya watoto, mavazi ya heshima, chakula kinachojenga mwili, mahali pazuri pa kulala, vyote hivi ni wajibu wetu. Malezi mabaya ya wazazi wengi kwa watoto humuhuzunisha Mungu na kuzuia baraka. Malezi mazuri tuwapayo, ndipo Mungu anatubariki. Mafundisho mema ya neno la Mungu ya watoto, mavazi ya heshima, chakula kinachojenga mwili, mahali pazuri pa kulala, vyote hivi ni wajibu wetu. Malezi mabaya ya wazazi wengi kwa watoto humuhuzunisha Mungu na kuzuia baraka. Malezi mazuri tuwapayo, ndipo Mungu anatubariki.
Wale watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Wale watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu.
Wale watoto katika njia iwapasayo ya
Iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu.
Walee watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze
maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu.
Walee watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze
maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa.